Twakukimbilia wewe.
Ongeza zaidi sauti sasa, come on.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Tena, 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 tena.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Okay, sasa wacha tuifanye iwe personal, si ndio eh? Utaimba hivi. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Uko sawa? Haya. Ni wewe mwenye uweza. Come on, come on, come on.
Nakukimbilia wewe.
Ni wewe Bwana
Ni wewe mwenye uweza,
na kukimbilia wewe.
nakukimbilia wewe.
Ni wewe Baba.
Ni wewe mwenye uweza,
Wewe Baba.
nakukimbilia wewe.
Ni wewe Bwana.
Wewe mwenye uweza,
Bwana. Come on, we go.
nakukimbilia wewe.
Ni wewe Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ah, hiyo amina sijaipenda. Bwana Yesu asifiwe. Walio na uzima, Bwana Yesu asifiwe. Walio washindi, Bwana Yesu asifiwe. Ningeona watu wakimshangilia Bwana. Haleluya. Yeah. Haleluya. Leo ninaenda mwendo wa 4G. Si wa 5G. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasikia furaha pia kuhubiri nikiwa mbele ya babangu. Haleluya. Siku moja nilikuwa kwenye maombi kule Nairobi kule, kama muona mzee anaomba mpaka nikasema laiti kama washirika wote wangekuwepo wanaona namna huyu mzee anapopambana naomba. Nikasema Mungu, nipe neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa akiinama na mimi nainama, akisimama nasimama, akilala nalala. Haleluya. Chochote anachofanya mimi nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda na kwa sababu leo tunataka shekeli. Tumekuwa na somo letu tangu wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika somo hili kuna watu ambao tayari limeshaachilia matokeo kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliniambia watu wangu wana maombi sana lakini hawana mafundisho. Kwa hiyo hata wanapoomba hawaoni matokeo. Kwa sababu gani? Hawajui wanachoomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekalia tu fire lakini hajui huyo anayempiga fire, kumbuka na yeye anaijua fire vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anayepambana naye sio mdogo. Ana maarifa kiasi kwamba inawezekana hata wewe mwenyewe huna maarifa alionayo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana maarifa. Kwa hata kumshinda unapaswa kumshinda kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba kwa nguvu, lakini hakikisha unaomba katika maarifa pia. Ndio maana Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumshindi tu hivi hivi shetani, tunamshinda kwa sababu tuko na nguvu, alafu tuna maarifa ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hali yako sio mwisho wako. Mwambie tena hali yako sio mwisho wako. Yaani hii ni part 2. Hii ni season 2. Unanielewa vizuri? Unaona ile dada alikuwa anashuhudia hapa. Leo anasema hali yangu iliyokuwepo sio kama ya sasa. Na kutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, hali yako sio mwisho wako. Hata kama umewekewa beli ya mbele, ninajua Bwana atakuvusha. Hata kama umewekewa vizuizi mbele, Bwana atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umewekewa kitu fulani usivuke, na kutamkia uvuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kutamkia uvuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna watu hawanielewi. Na kutamkia uvuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kutamkia uvuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kutamkia uvuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hali yako sio mwisho wako. Mimi ningeridhika na hali niliyokuwa nayo nisingekuwa hapa leo. Nakwambia ukweli. Naambiaga watu ukiniangalia hivi, hata kama umekata tamaa, anza upya. Mimi nikisimama hivi, yani ni hivi, uhitaji kuhubiriwa, maana wote hapa mnanijua vizuri. Hey. Nitakuwa wa kwanza kuoa kwa harusi kwenye ukoo, sio kwenye familia, kwenye ukoo. Ni wa kwanza kupanda ndege kwenye ukoo. Mimi nakwambia kweli. Ni wa kwanza kuwa mhubiri kwenye ukoo, sio kwenye familia, kwenye ukoo. Ni wa kwanza kuvaa suti kwenye ukoo. Mimi nakwambia ukweli. Sasa unakata tamaa. Ukiniangalia hata nisipohubiri, yaani ukiniangalia hivi, Amwambie Mungu kama yule pale aliyekuwa na kiatu kimoja tena kimeenda hivi kama kwato ya mbuzi, ambaye alikuwa saa nyingine yuko tu na sweta moja, yuko na suruali moja. Muulize Joshua, nimekaa naye muda mrefu, ananijua vizuri. Mimi nakunywa uji wa kwenye singboard, mtu ninakaa singboard kule watu wanaletea uji. Nimekaa kwenye makorongo kule, sina ada ya shule, nafukuzwa naenda kusomea huko. Hapo kwa Morombo hapo nimekula sana vile nini vile wanaitaga zile mihogo ile ya kukaanga hivi. Unakata tamaa mapema hivyo.
Hali yako sio mwisho.
Yaani nilimwambia Mungu ni hivi,
hata kama kwetu hakuna historia ya kuinuka, nitakuwa wa kwanza. Hata kama hakuna mtu aliyeinuka, nitakuwa wa kwanza. Katika kila kitu nitakuwa wa kwanza, wengine watafuata nyuma.
Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu tuliokuwa tunasimamia ni ile Yohana 11 mstari wa 32 mpaka 44. Hakuna mtu aliyejua ya kwamba hali ya Lazaro itabadilika. Mimi nakwambia ukweli, afu ilikuwa mbaya kabisa. Sio tu kwenye ugonjwa, sio tu kwenye hali yoyote, ni mpaka alikufa.
Haikufa, haikutokea kufa tu, mpaka wakamzika wakamsahau. Hakuwa kwenye kumbukumbu la watu walio hai. Hakuwa kwenye kumbukumbu la watu ambao watakuwa na vitu vya kuonesha.
Na niliwaambia Lazaro alipokufa alikufa na miaka 30. Historia ndio inavyosema. Alipofufuliwa akaja akaishi tena miaka mingine 30. Kwa hiyo shetani alikuwa amekatisha ndoto zake mapema.
Haleluya. Utakuwa wa kwanza kwenye familia yenu, utakuwa wa kwanza kuinuka, utakuwa wa kwanza kuolewa, utakuwa wa kwanza Bwana kufanye wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 13 anasema nitakufanya kuwa
kichwa wala sio mkia, utakuwa juu tu wala ui chini. Na tamka kwa biashara yako, Bwana ifanye kuwa ya juu tu, Bwana ifanye kuwa ya juu tu. Na tamka kwenye familia yako, kwa watoto wako, Bwana wafanye kuwa wa juu tu, Bwana wafanye kuwa wa juu tu.
Wanaosema amina na iwe hivyo katika
jina la Yesu. Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Tulitembea tukaenda. Nikasema hali zipo, lakini usiruhusu hali hiyo ikukatishe tamaa.
Yes.
Usiruhusu hali hiyo ikuvuruge akili.
Amen.
Usivuruge hali hiyo mpaka unafikia
hatua unashaona wale watu ambao wanatembea njiani anaongea mwenyewe. Huyo mtu ukimkalisha chini akwambia anayoyapitia, utakuja kugundua huyo mtu ana hali ngumu
kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi juu yangu ya adui yangu, maana niangukapo nitasimama. Hata kama umeanguka, inawezekana kuna namna unajiona siwezi kunyanyuka. Mkono wa Bwana uko hapo kunyanyua siku ya leo. Mkono wa Bwana uko hapo kunyanyua siku ya leo. Watu wanaweza kukucheka, watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukuona hauna chochote, lakini kwa sababu uko na Yesu, Bwana akuinua, badilisha maisha yako. Bwana akuinua, badilisha historia yako. Bwana akuinua, badilisha ndoa yako. Sema hali yangu sio maisha yangu. Hali yako sio mwisho.
Hata kama hujasoma ndugu, ukitafuta watu waliosoma, mimi simo. Mimi nakwambia ukweli, lakini nimekutana na Nape na tukapeana mkono hivi.
Amen.
Japo ametukuliwa, lakini tumepeana mkono hivi.
Yes.
Nimekutana na waimbaji ambao nilikuwa sijawahi kutana nao, wananipa mkono hivi tena kwa unyenyekevu. Wewe pastor, naitwa pastor, naitwa apostle, unacheza nini?
Hiyo yote ni nini? Ni Yesu. Ni Yesu.
Hakuna mtu kwetu aliyejua Yesu, mimi nakwambia ukweli. Hakunaga wala hamna shemasi, ni mashemeji. Hamna shemasi. Lakini mimi niko kwenye ngazi ya shemasi, yaani hapa ni dili bala. Yaani naona hapa niko mahali pa juu.
Maana naendelea kuweka rekodi. Na sitaishia hapo, naendelea tu. Naendelea tu. Naendelea tu. Naendelea tu. Nishaambia Mungu ni hivi, mimi nikishamaliza ndoa na ni kwako. Sina kazi nyingine. Kweli baba, mimi hapa duniani nimemaliza hivi.
Ukiniozesha tu.
Eh?
Yeah. Mwambie mwenzako hali yako sio mwisho wako.
Si ndio eh? Asante baba yangu. Nikishaoa tu. Aisee, mimi na Biblia. Yaani mimi na Biblia mpaka shetani asareni apige goti aseme
Yesu ni Bwana.
Siku moja namwambia Mungu, niko chumbani naambia Mungu, hata kama napitia wapi,
Inawezekana kuna namna na kufadhaisha, lakini endelea kuniamini. Endelea kuniamini, iko siku nitakuletea maelfu ya watu. Iko siku nitajaza ukumbi watu waseme amen, Bwana ni Bwana.
Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Biblia inasema ijapokuwa mti ukatwa, lakini yako matumaini. Ukishafikia hatua ya kwamba wewe tumaini lako kwa Mungu limekosa, yaani wewe sasa wewe uko
chini sana. Hata kama mti unakatwa, yako matumaini ya kuchipuka upya. Yako matumaini ya kuchipuka upya. Kwa harufu ya maji, aha. Kwa harufu ya maji mizizi tu ikishagusa. Na sisi tunasema tuliookoka. Kwa harufu ya neno la Mungu linapoingia ndani ya moyo wako, linasema mwanangu usilie, nyanyuka tena. Linasema mwanangu usisononeke, kuna hatima yako mbele. Mwanangu usianguke, simama tena. Neno la Bwana.
Mimi nakwambia ukweli. Yaani hata babangu mimi hajui hata hii. Hivi nilivyo hivi. Hajuagi. Niliwaambia Jumatano hapa. Kaka ndo anaachiaga mdogo nguo, lakini mimi naachia mkubwa.
Naachia mkubwa. Yote hiyo ni nini? Ni Yesu. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Endelea kumwamini Bwana. Endelea kumwamini Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ehe. Ayaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tulitembea tukaona ni namna gani mtu anaweza akatoka kwenye eneo la hali alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kati ya kitu ambacho nilikwambia ambacho kinaweza kuvuruga
maisha ya mtu kikamweka kwenye eneo moja, kwenye hali mbaya, nikazungumza ni habari ya vita. Maisha ya mtu yaliyozungukwa na vita, sahau kuinuka. Watu wengi waliozungukwa na vita huwa ni watu wa kulia. Watu wengi waliozungukwa na vita hawanaga amani. Watu wengi waliozungukwa na vita hawanaga furaha. Watu wengi waliozungukwa na vita hawanaga kicheko. Waangalie wote. Ukiangalia kwenye ndoa vita, kwenye kazi vita, kwenye eneo la afya vita, kila mahali vita. Mtu huyo huwa anakaa katika hali iliyo mbaya zaidi.
Hata nchi nyingi angalia ambazo zina vita, hakuna maendeleo, watakaa chini kwanza kusolve ili wapate amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hautaweza kujenga wala kusimamisha chochote kwenye boma lako kama maisha yako yameambatana na vita. Ni mpaka Bwana atakapohakikisha amewaweka maadui zako chini. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 5, ule mstari wa 3 na wa 4. Sulemani anasema sasa unajua habari ya babangu vile asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Ukisoma ule mstari wa 4 anasema, lakini leo Bwana amenipa amani, sina tena habari mbaya wala sina mabaya kwangu, nina furaha, nina amani. Bwana akuondolee vita kwenye maisha yako.
Nasema Bwana akuondolee vita kwenye ndoa yako. Bwana akuondolee vita kwenye afya yako. Akuondolee vita kwenye biashara yako. Akupe maisha ya amani.
Amina.
Vita vikikaa kwenye maisha ya mtu vina kanuni ya kumuua huyo mtu, namba moja. Vita vikikaa kwenye maisha ya mtu vina kanuni ya kumharibu mtu, namba mbili. Vita vikikaa kwenye maisha ya mtu vina kanuni ya kumzuia mtu mahali anaenda. Ulikuwa na plani zako nzuri pengine za kujenga, utashindwa. Kwa utajikuta mwisho wake unaanza kuchelewa. Mahali ulitakiwa ufanye kwa miezi miwili, unaanza kupambana kujenga au kumaliza jambo lako kwa miaka 6. Leo kuna watu ambao wamejenga nyumba wakaishia kwenye msingi. Kwa nini? Waliposimamisha tu msingi wakapigwa ugonjwa, uchumi ukaharibika. Kila pesa anayoingiza inaenda hospitali. Vita. Daudi hakuweza kujenga hata nyumba ya Bwana Mungu wake. Hata kuwafundisha watu wake kukata mielezi alishindwa kuwafundisha. Kwa sababu gani? Kila akijipanga kuwaelekeza anashambuliwa. Kuna watu hawana amani leo kwa sababu ya vita. Ana vita kwa wakwe, ana vita kazini, ana vita kwenye biashara, ana vita kwenye afya. Afya inakataa, ametibu, ametibu, lakini bado ni mpaka Bwana atakapoingilia kati. Umwambie Mungu, naomba ingilia kati, weka chini ya nyayo zangu hiki kinachonitesa. Biblia inasema mpaka Mungu alipohakikisha ameweka chini. Si kama kuna mtu amefika hapo. Unajua kuna mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Mnanipata vizuri? Nataka usidondoshe hiki kitu, ukishike. Frank, soma hapo chap chap ili mtu aelewe vizuri. Sitaki kukimbia alafu nikuache nyuma. Ni bora tuishie hapa alafu tuendelee na shekeli, lakini umeelewa. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4.
Amina. Neno la Mungu linasema,
Aha.
umemjua Daudi baba yangu.
Umemjua Daudi baba yangu.
Umemjua Daudi baba yangu, jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana.
Ndio. Aha.
Kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote.
Aha. Aha.
Hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake.
Ishia kwanza hapo. Hata Bwana. Unaona hilo neno hapo? Hata Bwana alipowatia maadui zake chini ya nyayo zake. Ni hivi, hautaweza kwenda ni mpaka ukiweke chini kinachokuzuia. Unaona dada alichoshuhudia hapa? Alisema alipokufa aliyekuwa mtesi wake ndo anaona vitu vinapatikana vya kusababisha mume wake ajenge nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kuvuka mpaka kinachokuzuia kiweze kwenda chini. Haleluya. Isaya 6 mstari wa kwanza, alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya pili kama sikosei, yes, mstari wa 23 anasema ikawa siku hiyo mfalme wa Misri Farao yule akafa. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana na Bwana akawasikia. Lakini ni kwa nini? Kuna kizuizi kwanza ambacho kilikuwepo kiliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana uliyeko hapa, hautaweza kuoa kama hujaondoa kizuizi kinachozuia. Hautaweza kuolewa kama hujaondoa kizuizi kinachokuzuia. Hutaweza kufanikiwa, kubarikiwa kama bado kuna kizuizi kinachokuzuia. Asahau. Lazima uondoe. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza Jumapili ya ibada ya pili nikasema hivi, kuna pepo moja ilisimama hapa kanisani kwetu ikasema hawataoa. Nakwambiaje? Aise, harusi zitafungwa.
Amen.
Uwezo ukazuia hapo na ya kwangu bado haijaja. Hapo natangaza kabisa. Na hiyo pepo nilisema ilitufuata, tulikuwa pale. Yaani kabla haijajulikana hapa ilikuja usiku. Ilikuja usiku hapa saa moja moja ikatukuta pale, mimi na Joshua pale. Na iko peku isivyo na aibu. Iko peku halafu imekuja kanisani natangaza hapa hakutafungwa ndoa. Nikamwambia nikwambia hivi kwa sababu sijafunga ndoa na kukamata. Nikamwambia ngoja nikufuate. Ah, wewe usije, wewe usije, nikamwambia nakuja. Tukamchukua tukamleta hapa, maana umejileta. Hatujakufuata kule umekuja. Tukaja hapa. Tukaanza kuomba, kuomba, kuomba. Tulipoanza kuomba ghafla ikageuza lugha, ikaanza kuongea kilugha changu. Sema shindwa pepo. Tulikuwa hapo. Ikageuza Kiswahili ikatoka, ikaanza kuongea kilugha. Ikaanza kuongea Kisukuma hapo. Nikasema tunalala mbele hicho hicho na mimi nakijua. Na mimi nikaanza Kisukuma hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya watu walikuwepo hapa wanaelewa hichi kitu. Na leo kama simuonioni hivi na wiki kama mbili. Kwani ningekuchomoa nikunyuke tena.
Bwana Yesu asifiwe. Yeyote uliyezuiwa ndoa, pokea ndoa kwa jina la Yesu. Yeyote uliyezuia amani, pokea amani katika jina la Yesu. Yeyote uliyezuia furaha, pokea furaha katika jina la Yesu. Yeyote uliyezuia kufanikiwa, fanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Sema e Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako. Sema e Bwana Yesu, nipe maisha ya amani, nipe maisha ya furaha.
Yesu, nipe maisha, nipe maisha,
Ondoa vita kwenye maisha yangu, ondoa vita kwenye familia yangu, ondoa vita kwenye afya yangu, ondoa vita kwenye afya yangu, ondoa vita kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu.
ondoa vita kwenye maisha yangu, ondoa vita kwenye familia yangu, ondoa vita kwenye afya yangu, ondoa vita kwenye afya yangu, ondoa vita kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu.
Uwe na maisha ya amani katika jina la Yesu. Uwe na maisha ya furaha katika jina la Yesu.
Shetani ni mdogo sana kukunyima amani. Mimi nakwambia ukweli. Mdogo mno.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukahama. Nikaja nikasema hivi, maisha yako ili yabadilike,
Yatoke kwenye hali ngumu na mbaya, unahitaji imani iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ili yaweze kukaa vizuri, na kwa sababu umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi ninachokijua, hakuna aliyemtumaini Mungu, hakuna aliyempokea Kristo alafu Kristo asiachilie wema kwenye maisha ya yule mtu. Yeyote aliyempokea Kristo alimbadilisha. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, badilisha hali yangu. Yeyote aliyempokea Kristo, maisha yake lazima yabadilike.
Yeyote aliyempokea Kristo, maisha yake lazima yabadilike.
Hii kanuni unatakiwa kuielewa. Kama umempokea Kristo alafu kuna namna fulani hujabadilika bado.
Hujabadilika katika kumwamini, hujabadilika katika tabia, hujabadilika katika mwenendo wako bado.
I say kuna kiwango cha imani ambayo
Ukishikilia,
achana hii habari, mtu anasema Mungu, ninaomba kwa mfano naomba unipe gorofa. Alafu ameendaenda ameendaenda, alafu anasema lakini Mungu ukinipa hata nyumba ya mbavu za mbwa tu ni sawa. Imani yako hamna hiyo. Hiyo imani hapana. Hiyo imani hapana. Bwana Yesu asifiwe.
ni imani iliyo thabiti isiyokwamishwa na hali ya aina yeyote. Haijalishi nakutana na milima, lazima nitavuka. Haijalishi kuna ugonjwa ndani yangu, ninamwamini Bwana lazima ataniponya. Haijalishi na
Nikufundisha hichi kitu. Unaona hii?
Unaona hii Biblia hii? Huu ni mtihani ambao tayari umeshafanyika. Ni wewe tu kukopi na kupesti. Unaona hii Biblia hii? Huu ni mtihani ambao tayari watu wameshaufanya. Ni wewe kuangalizia. Mahali fulani alifanya akapigwa na Mungu, mimi sitapigwa. Mahali fulani alifanya vizuri akabarikiwa, na mimi nitafanya. Kilichowazuia Israeli kisikuzuie wewe. Kilichomuua mwingine kisikuue wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ipo uangalizie. Sasa unakosa mpaka mtihani wa kuangalizia ise. Umeshapewa. Ni kukopi tu hapa. Ni nini kilimfanya Ibrahimu adanganye kwamba Sara ni dada yake? Unasema ili shikaji kama Mungu asingetokea. Alikuwa anamaliza mambo. Anasema kumbe uongo ni mbaya. Lakini kuna mtu anasomaga pale, alafu bado akitoka kanisani aisee, anakusanya kama kikundi cha watu 6 hivi. Hivi unajua Devi alivyo? Wanaanza kuongea uongo we, wanaongea vibaya we, wakati tayari mtihani huo hapo umeshafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichowazuia Israeli mpaka wakafa jangwani
yalikuwa ni manunguniko waliokuwa nayo juu ya Mungu wao. Kwa hiyo anajifunza ya kwamba kumbe sipaswi kunungunika, ninapaswa kumuita Mungu, ninapaswa kuyakumbuka matendo makuu ya Mungu ili aweze kunivusha hapa nilipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasoma unasoma unagundua kumbe Musa kilichomfanya hata asiingie Kanaani
ni kwa sababu hakutii, hakufuata maelekezo
ambayo alipewa kwenda kusemesha ule mwamba. Kwa nini natakiwa nifanye? Natakiwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako
uwe na imani. Mwambie ongeza kiwango chako cha imani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha imani yako kiongezeke katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Imani iliyo thabiti juu ya Mungu wako.
Nikazungumza nikasema mtu wa imani sio mlalamikaji, ni mwombaji. Ukiona ni mtu wa kulalamika lalamika sana, mimi hata hawanijali, wanajali tu washirika wengine, wewe hamna kitu. Kwa mfano, Ebeneza oye. Ebeneza oye. Tutajuana baadaye maana. Haleluya. Ukishakuwa ni mtu wa hila pale unapoona matendo fulani yanafanyika kwa wengine,
wewe bado hata imani yako juu ya Mungu wako inapaswa kuchunguzwa. Watu wa imani wasio walalamikaji ni waombaji. Nimeona mtu fulani amepewa hiki, napaswa kumwendea Mungu, maana Mungu ndiye anayetoa baraka japo kutumia watu.
Unapoona mwenzao kajenga alafu unavimba mzee, unafula, unakuwa na wivu. Unakuwa na wivu. Unavimba mdomo kama punda hajuagi kucheka. Uwe na uhakika wewe kwenda mbele itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amini Mungu uliye naye ya kwamba aliyempa fulani atanipa na mimi. Aliyempa fulani atanipa na mimi. Aliyemwezesha fulani ataniwezesha na mimi. Haijalishi sina leo, kesho nitakuwa nacho. Haijalishi hawatasoma, watoto wangu watasoma kwa jina la Yesu.
Hata kama kuna watu wanasema watoto wako hawajasoma, wewe amini kwamba watasoma. Bwana mwambia mtumishi wa Mungu hapa Juliet, nikamwambia hivi ndugu,
unapaswa kuamini mpaka uone imetokea.
Na hicho ndicho kipimo cha imani. Ukishaona unabadilisha badilisha mambo, kuisha habari. Ukishasema naoa mweupe, unaoa mweupe kweli. Ukisema naoa mweusi, unaoa mweusi kweli. Kama Bwana amekwambia hilo, ukibadilisha umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu.
Haleluya. Ibrania 11 mstari wa 24. Kwa imani mtu anayeitwa Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Nalipenda kile andiko maana limeleta matukio makubwa sana kwangu.
Kwa imani, sema kwa imani. Sema kwa imani. Musa alipokuwa mtu mzima, kwa maana alipojitambua, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani.
Ni hivi, kama bado unaitwa wewe ni wa kwa Farao,
kama bado unaitwa wewe ni wa magonjwa, unakubali, bado
imani yako ina mashaka.
Kuna level unahitaji kufika. Hata kama watu watakuona masikini, wewe sema hapana, mimi sio masikini. Hata kama hali inakuonyesha hauna, lakini ndani yako useme Kristo alifanyika masikini ili mimi niwe tajiri. Kwa hiyo mimi sio masikini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Musa akakataa, na wewe unahitaji kukataa ya kwamba mimi sio upande wa Farao, mimi ni upande wa Bwana, mimi ni wa uzao, mimi ni wa kufanikiwa, mimi ni wa kubarikiwa, mimi ni wa kuinuliwa, mimi ni wa afya njema. Haleluya. Shandebosai.
Kama bado unaitwa wewe ni maskini, unakubali.
Sema katika jina la Yesu, kila hali yote mbaya katika maisha yangu naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo. Kwa imani mimi sio mgonjwa, kwa imani mimi sio maskini, kwa imani mimi sio wa chini, katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na imani iliyo thabiti.
Vitu vinaweza vikatoka, yaani kama unasinzia kwenye ibada una hasara kubwa. Hiki kitu nakuhubiria hapa ni cha uzao wako.
Amina.
Ni cha uzao wako.
Amen.
Ina kesha nakuombea alafu nakuja kulala aisee. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyo thabiti. Wakorintho wa kwanza 16:13. Paulo anasema muwe wa kukesha, kesheni mkaimarike, ayabashatena bakai, mkaimarike katika imani. Mkaimarike katika imani. Baba, katika jina la Yesu, neno hili likawe kwake katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtakeshe mkaimarike katika imani.
Hebu soma Frank hapo. Aya.
Kesheni.
Kesheni.
Simameni imara katika imani.
Simameni imara katika
imani. Fanyeni kiume. Mkawe hodari.
Fanyeni kiume mkawe.
Baba, ni unaamini mpaka kitu kinatokea.
Unaamini kufunga ndoa mpaka unaiona imefungwa. Unaamini kujenga mpaka unaona jengo limesimama. Unaamini kufanikiwa mpaka unaona baraka zimeingia kwenye boma lako. Unaamini kuzaa mpaka unampokea Isaka wako.
Ibrahimu imani yake inathibitika pale alipoona alichokuwa anakiamini kimetokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainue kiwango chako cha imani. Nasema Bwana ainue kiwango chako cha imani.
Imani inaombewa kwa ndugu, kuna hali inafika.
Unaweza ukamkana. Petro anaambiwa kwenye Luka ile 22, nafikiri si mstari wa ngapi pale. Anaambiwa, Petro, ninakuombea ili imani yako isije ikatindika,
na utakapoongoka saidie na wenzako.
Kuna saa ndugu unahitaji kumwambia Mungu, niongezee imani,
niimarishe. Haleluya. Niimarishe. Niimarishe. Watu wa imani hawalalamiki lalamiki. Bwana Yesu asifiwe. Hawalalamiki lalamiki, hawalalamiki lalamiki. Wanaiangalia hatima yao kwa imani. Anasema ni kweli nalala njaa, ni kweli sina mavazi, ni kweli watoto wangu wanakosa ada ya shule, lakini kwa imani Mungu ulisema mtu akiwa na imani ingawa chembe ya haradali atawaambia mlima huu ng'oka. Kwa imani kama fulani amesomesha mtoto wangu atasoma.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani mimi kama sio imani, mimi nawaambia ukweli, singefika hapa. Singefika hapa na haya maisha nisingekuwa nayo. Mimi nakwambia ukweli. Na bado naendelea Amina.
kuchuchumilia mbele za Bwana. Mungu anipe neema.
Amen.
Mungu anipe neema kwa sababu nikiangalia historia ya familia inakataa. Historia ya ukoo inakataa. Kila unayemwambia kuhusu Yesu hakuelewi. Lakini namwambia Mungu, wanaweza wasinielewe leo, lakini kesho watanielewa. Wanaweza wasinielewe leo.
Namwambia Mungu sitaki chochote,
nakutaka wewe. Nakutaka wewe.
Amen.
Nakutaka wewe. Sitaki chochote, nakutaka wewe kwa sababu nikikupata wewe vyote vitakuja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hakuna aliyemwendea Bwana akamwacha.
Amina.
Unajua Yesu alichosema kwenye kitabu cha Yohana 12, nafikiri mstari wa 26 pale, 24 na 26 pale. Mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame. Haijalishi ndugu wapi unapita, haijalishi ni hali gani unaipitia, Yesu aliyebadilisha maisha yako atayabadilisha na yako. Usikate tamaa, usione kwamba basi umekwisha. Nyanyua imani yako, tazame Bwana. Inua mikono yako. Baba yangu uliye mbinguni, naomba uniponye afya yangu Bwana, na roho Bwana nijaze. Kanisa hii, Baba yangu, Baba yangu, nyanyua mikono yako, maana ni ya Bwana, sio ya kwako.
Kuendelea. Lakini mstari mmoja tu wa 32 una neno la muhimu sana kwenye maisha yetu. Mstari mmoja tu wa 32 ambao Mariamu anasemaje? Ule mstari wa 32 Mariamu akasemaje?
Neno la Mungu linasema Yohana 11:32.
Eh, Ndiyo.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu
Alipofika mahali alikuwa Yesu, akamwona,
na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
akaanguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa kwetu,
ndugu yangu hangalikufa.
Lazaro asingelikufa. Kumbe Lazaro alikufa kwa sababu Yesu hakuwepo. Kama Yesu akiwa kwenye nyumba yako, kama Yesu angelikuwa kwenye maisha yako, hizo shida zinazokupata zisingekupata. Hayo matatizo unayopitia usingeyapitia. Kama Yesu angalikuwepo, anasema ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingelikufa. Maana Yesu ni mwenye uzima, Yesu ni mwenye mamlaka. Ukiwa na Yesu kwenye nyumba yako, ukiwa na Yesu kwenye maisha yako, matatizo yataondoka, shida zitaondoka. Nimependa sana haya maneno. Anamwambia Daudi ataweka maadui zake wote chini ya miguu yake. Unajua Biblia inasemaga adui wa mwisho atakayewekwa chini ya miguu yako ni nani? Mauti. Yaani adui wa mwisho atakayewekwa umtawale, wewe uwe juu na yeye awe chini, mauti. Na mauti inaletwa na magonjwa, mauti inaletwa na matatizo, mauti inaletwa na shida. Mwambie Mungu aweke maadui zako wote chini ya miguu yako. Magonjwa yawe chini ya miguu yako, shida ziwe chini ya miguu yako, kila kitu ukitawale wewe. Unajua tumepewa kutawala. Yesu akasema nimekupa mamlaka mbinguni na duniani, lolote utakalolifunga litafungwa mbinguni, ukilifungua litafunguliwa mbinguni. Haleluya! Na akasema nimekupa amri ya kukanyaga nini? Nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Sasa hiyo si ni nguvu za shetani, zote zimewekwa chini. Wewe tu ndio unamuinuaga shetani kila siku, unamtajaga kila siku unamuinua, oh, amefanya hivi, oh, ameleta hiki, oh, ameleta hiki. Wewe kila siku unamuinua badala ya kuinua Yesu na kuinua uzima kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana David. Tukae chini, tukae kwa viti vyetu. Mungu akubariki sana. Usikae chini, kaa kwa kiti. Unajua kuambia kaa chini, watakaa huko chini, lakini kaa kwa kiti. Bwana asifiwe. Ya, ujumbe umefika na ametumia muda sawa sawa. Si unaona anavyojua kutumia muda David? Yaani David ni mtaalamu wa muda. Dakika 45 hazijapita. Ni mtaalamu.